Asante kwa ajili ya kanisa lenye furaha. Asante kwa ajili ya kanisa lililoinuliwa. Asante kwa ajili ya kanisa lililo tayari. Asante kwa sababu Mungu tulikuwepo katika Christmas ya mwaka uliopita 2020, 2019 na zingine nyingi. Na Bwana tunatarajia kuwepo kwa Christmas nyingi na nyingi na nyingi na nyingi kama Kristo atakawia kurudi. Na kama tulivyoomba na kuweka maagano ya kwamba Bwana hautaruhusu kifo cha kuonewa kwa yoyote, iwe kwa sababu zozote, bali tutaishi mpaka wakati wa Bwana kwa jina la Yesu. Tunapokuja mbele zako kwa neno lako, tunaomba Bwana useme na kanisa lako siku hii ili watu wako wapate ufahamu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Aidha naweza nikazungumza kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, lakini vile Roho atakavyoniongoza. Ujumbe ambao nataka nihubiri unasema anayeadhimisha na anayeadhimisha Christmas na asiyeadhimisha Christmas hakuna aliye na kosa. Umesikia ujumbe huu? Anayeadhimisha Christmas na asiyeadhimisha Christmas hakuna aliye na kosa. Manake nini? Manake ni kwamba kuna makanisa yanaadhimisha Christmas, yanakubali Christmas, na kuna makanisa yanakataa Christmas kwa hoja moja tu, kwamba Yesu hakuzaliwa siku ya tarehe 25. Lakini hawakatai ukweli ya kwamba Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita. Ukweli huo hawaukatai, lakini shida yao wamekwama kwenye tarehe. Sasa leo nataka niwaambie kwa nini tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu haikujulikana. Nilishawahi kuhubiri miaka mingi, lakini haikwenda kwenye mtandao. Na leo nitahubiri kidogo ili watu wapate picha. Na tunapopata picha pia hatutakulazimisha kwamba lazima usherekee Christmas siku ya tarehe 25. Lakini tutakulazimisha usherekee kuzaliwa kwa Yesu ikiwezekana kwa tarehe yoyote unayoitaka wewe mwenyewe. Na kanisa linapaswa kujua, sio makanisa yote ya Kikristo yanayosherekea Christmas tarehe 25, ila Wakristo wengi duniani, aidha kwa kukubaliana au kwa kupokea mapokeo, zaidi ya Wakristo bilioni 1.6 kuelekea bilioni 2 wanasherekea Krismasi siku kama ya leo. Na kwa taarifa yako, Krismasi inasherekewa hata na mataifa ambayo hayana historia ya Ukristo.
Amen.
Kwa mfano, taifa ambalo linasemekana watu wanasherehekea Krismasi kwa wingi ni India. Lakini Wahindi wengi sio Wakristo, ni Buddha na dini zingine. Lakini inasemekana kwa idadi ya wingi wao, India ni taifa la kwanza linalosherehekea kwa wingi Christmas. Alafu taifa la pili itakushangaza, Indonesia, taifa ambalo lina watu 500 na ni taifa la Kiislamu. Lakini taifa hilo lina watu wengi wanaosherehekea Christmas. Taifa la tatu Marekani. Asilimia 95 ya Marekani wanasherehekea Christmas. Sasa unaweza ukaona kwamba swala la kusherehekea Christmas ni swala, au swala la kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu ni swala la watu wenyewe kukubaliana au kupanga. Lakini tarehe 25 imepata umaarufu sana kwa sababu zake, na hasa ni kwa sababu pia tarehe hii ilikuwa inasimamiwa na mmoja wa wafalme walikuwa katika taifa la Rumi. Kwa hiyo walisukuma sana, na kwa sababu hiyo sio dhambi kusherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25. Na wale ambao wanasherekea madhehebu kama ya Orthodox wanasherekea Januari, ndio wanasherehekea kuzaliwa nafikiri kwa Yesu, kitu kama hicho, kama sijakosea. Lakini nafahamu madhehebu kadhaa Yanasherehekea miezi ambayo sio huu wa Desemba, kuzaliwa kwa Yesu, kutokana na calculation zao na hesabu zao. Lakini kuna yale ambayo anasema hatusherekei kabisa Christmas kwa sababu ni siku ya kipagani. Kuna ubaya gani kwamba watu waliokuwa wapagani walibadilishwa wakawa Wakristo na kuitoa siku yao ya upagani ikawa ni siku ya kwa ajili ya Mungu? Kuna ubaya gani? Leo hii duniani kuna maadhimisho ya vitu vingi, lakini siamini kwamba kila maadhimisho, tarehe iliyopangwa maadhimisho ndio tarehe ya matukio. Kwa mfano, kuna siku ya ukimwi duniani. Unataka kuniambia ile siku ya ukimwi duniani, ile tarehe iliyopangwa ndio siku ya mgonjwa wa kwanza alijulikana? Nauliza, ndio siku ambapo waligundua mgonjwa wa kwanza akajulikana, wakapanga tarehe ile? Sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanadamu tumepewa mamlaka kuviseti, na tunavyoviseti havina madhara yoyote mbele za Mungu, havina madhara yoyote. Kwa hiyo ni kweli kuna watu hawasherehekei sawa, na kuna watu hawasherehekea sawa, lakini asiwepo wa kumhukumu mwenzie. Bwana asifiwe. Katika Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14, Biblia inasema, tasoma mstari kuanzia wa kwanza. Warumi sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Kuna watu ni dhaifu wa imani, unapoomba wanafumbua macho. Tunao kanisani. Kuna watu ni dhaifu katika imani, tunaposema tusimame wao wamekaa. Wapo kanisani. Kuna watu ni dhaifu wa imani, wanachagua baadhi ya vyakula. Kuna vyakula awali, tunao watu wakatai, lakini pia tuna watu wanazifanya siku fulani kuwa kubwa na siku fulani kuwa ndogo. Tunao pia tuwakatai. Na tuna watu ambao wanaziona siku zote sawa sawa, Jumapili na Jumatatu sawa, Ijumaa na Alhamisi sawa. Pia hao hatuwakatai. Pia nasema kuna mtu ni dhaifu katika imani, mkaribisheni, msimkatae. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa na vitu vyao vya hiki nafanya hiki sifanyi, lakini hivyo vitu havihusishi dhambi na wala havina madhara mbele za Mungu, havina madhara kwa sababu hawaabudu chochote kibaya, wanamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo katika mstari wa pili anaendelea kusema, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Tunafahamu pia tuna watu ambao hawali nyama. Sasa usiseme wewe una imani gonga vyote. Biblia inasema kama yeye ajisikii kula nyama usimlazimishe. Wewe gonga mdudu huyu, mdudu mtamu hatari. Wewe gonga msosi huu, msosi mtamu hatari. Sio lazima. Wala mimi kutokula chakula fulani au wewe kula chakula fulani hakiondoi Ukristo wako. Ndio maana usiwashangae watu wanakula mamijusi, wanakula pweza, wanakula, usishangae wala usistaajabu. Leo hii tuna watu ambao wameweka uzito kwenye vyakula, samaki wenye mapezi usile, si nini usile. Biblia inasema anayekula sawa na asiyekula sawa. Kwa hiyo usihukumu watu kwa sababu tayari chakula ambacho wewe unakula, hataki chakula ambacho unakula au hali chakula ambacho unakula. Lazima tuheshimu uhuru wa mtu ili mradi aamini katika Kristo. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kusiwe na mapingamizi, kwamba kwa sababu wewe unakula unaanza kusema wewe una imani, wewe hutaki kula maharage, eti vidonda vya tumbo. Mimi niliwahi kuwa navyo vidonda vya tumbo, lakini sasa hivi nagonga maharage. Ni wewe. Huyu hataki, muache. Usilazimishe.
Sababu ya imani yako. Nimeanza kufundisha jana, tutaendelea leo, tutaendelea kesho. Nimeanza kufundisha juu ya kusimama katika imani. Swala la imani ni msimamo binafsi. Huyu anaweza kupona ugonjwa huo na huyu asipone, kwa sababu huyu hajaamini katika hilo. Tunachokifanya, tunawasaidia watu taratibu kumwamini Mungu kwenye swala la uponyaji. Lakini kama mtu anaumwa akakimbilia hospitali, useme hey, unakimbilia hospitali kabla ya maombi, mwache akimbilia akapigwe sindano. Kuna mtu akichomwa sindano tu anajisikia kupona hata kabla hajaanza kufanya kazi, kwa sababu anaamini hivyo. Kwa hiyo anasema yeye alaye na yeye asiyekula, asiwepo mwenye kumhukumu mwenzie. Biblia inaendelea kusema hivi, mstari wa 4, wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka, nao atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Sema amina.
Amen.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Yaani kuna mtu ambaye kuna siku anaziita ni kubwa, kuna siku anaziita ni ndogo. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
Amen.
Hamna tatizo katika hilo. Kama wewe unaiona leo sio siku nzuri ya maadhimisho ya Yesu, hakuna tatizo katika hilo. Na wale ambao wanaona leo ni siku ya kumwadhimisha Yesu, pia hakuna tatizo katika hilo.
Amen.
Sasa usikae kuhukumu hukumu watu, mnaabudu Mungu jua, si una Mungu jua yuko wapi siku hizi? Kwanza jua lenyewe watu sasa hivi wanalikataa lilivyo kali. Kila siku utasikia jua kali, jua kali. Wao kama waliabudu Mungu jua kwa sababu ya baridi, sisi huku kwetu hakuna baridi hiyo ya kumwabudu Mungu jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Amen.
Biblia inakutaka uthibitike, yani utafute tafute mambo uyajue na kujiridhisha. Ndio maana kuthibitika katika akili zako mwenyewe. Usiwe tu mtu akulishwa na watu. Usiwe tu ni mtu akupokea kwa sababu fulani kasema kwenye historia, si kulikuwa na Tamuzi, si kulikuwa na nani, basi wewe unabeba mzima mzima unameza. Anasema kila mtu athibitishe katika akili yake kwamba nina sababu ya kumwadhimisha Kristo au la. Lakini mimi nina sababu ya kumwadhimisha Kristo kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, ameniokoa.
Amen.
Yesu ameniokoa. Lakini sababu ya pili, amenikomboa.
Amen.
Sababu ya tatu, Yesu anaponya. Watu wanafunguliwa, wengi tumeponywa. Kama amekuponya, kwa nini usiwe na sababu ya kumwadhimisha? Lakini sababu ya nne, wewe pia umekuwa ukipata matoleo mengi kupitia Kristo.
Amen.
Leo kuna watu wamekuwa wakipata baraka nyingi kwa sababu ya huyu Yesu. Hata wale ambao hatukuwa tunastahili kuitwa makuhani kwa maana ya sheria za Agano la Kale kwamba kuhani lazima atoke katika familia ile ya Kilawi, leo hii tunasimama kama Walawi.
Amen.
Kwa sababu Mwokozi hakutoka kwa Lawi, Mwokozi akatoka kwa Yuda. Na leo hii watu wanaokolewa kupitia Yuda, Biblia inasema. Kwa hiyo tunasimama leo tukiwa na moyo wa shukurani kwa matoleo yote ya Mungu kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Ndio maana tuko tayari kumwadhimisha Kristo ambaye alizaliwa na Mariamu miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ule wa 6. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa nani?
Kwa Bwana.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa nani?
Kwa Bwana.
Naye alaye hula kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia afanye nini? Amshukuru Mungu. Mwambie jirani yako, acha kuhukumu watu.
Acha kuhukumu watu.
Lazima tuthibitike. Tusio tu watu wa kupokea mapokeo kwa sababu fulani kasema basi tunasema wala wala. Tuyatafute haya mambo. Akili yako ikubali kwamba nina sababu ya kumwadhimisha Kristo katika siku kama hii au la.
Na ukifanya hivyo, Biblia inasema ufanye kosa.
Amen.
Nina sababu ya kumwadhimisha Kristo katika siku kama hii? Hapana. Biblia pia haikuchukii, inachokwambia mshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu, umshukuru Mungu kwa sababu Yesu amezaliwa. Uwe unaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake au uiadhimishi, uzuii kwamba Yesu amezaliwa duniani.
Amen.
Na ushahidi huo tunaupata kuanzia kwenye Biblia yenyewe. Ushahidi huo tunaupata kutoka kwa waandishi mbalimbali wa vitabu wakati Yesu akiwa amezaliwa kule Bethlehem. Ushahidi huo tunaupata kutoka katika historia. Kwa hiyo ukubali kwamba akazaliwa ama unakataa kwamba hakuzaliwa, haiondoi ukweli kwamba Yesu alizaliwa duniani.
Amen.
Na haiondoi ukweli kwamba Yesu ni Mwokozi. Haiondoi kwamba ukweli Yesu amekuja kuokoa. Na Paulo mtume anasema ni neno la kuaminiwa tena linakubaliwa kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi. Anasema wa kwanza wao ni mimi.
Amen.
Sio kwamba Paulo alikuwa wa kwanza kuokoka. Petro aliokoka kabla ya Paulo. Lakini Paulo abebi ushuhuda wa mtu mwingine. Kwa sababu kuna mtu anaweza kadai ameokoka kumbe hajaokoka. Anaweza kadai ni Mkristo kumbe ni mnafiki. Anatafuta vitu vya Wakristo.
Amen.
Ndiposa anaposema ni ukweli, ni neno la kuaminiwa tena kubaliwa kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi, wa kwanza wao ni mimi. Watu wanasema Paulo anasema uongo. Ataelezeaje nafsi nyingine wakati haijui kama imeokoka?
Amen.
Nawezaje kukuelezea kuhusu wewe wakati ambapo tuna wanafiki kanisani, tuna wazinzi, tuna waasherati, tunarudi nyuma? Unaelezea ushuhuda unaohusu maisha yako ya kwamba Paulo alikuwa mtu mbaya, Paulo alikuwa muuaji, Paulo alikuwa mtu mwema, Bwana akamuokoa kupitia Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Wakolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Asiwepo mtu wa kumhukumu mtu yoyote kwa sababu ya sikukuu au kwa sababu ya miandamo ya mwezi au Sabato. Hivi vitu vitatu vinatajwa hapa vilikuwa vinaadhimishwa. Sabato ilikuwa na siku yake ya kuadhimishwa, lakini Biblia pia inasema kama mtu asipoiadhimisha Sabato usimhukumu wewe msabato.
Amen.
Uliangalia hapa kwenye Mvua za Baraka. Kama mimi siadhimishi Sabato, maandiko yanakutaka usinihukumu. Lakini pia ziko sherehe za miandamo ya mwezi, na duniani zipo mpaka leo. Kama mimi siadhimishi mwandamo wa mwezi, pia usinihukumu.
Amen.
Ndio maandiko yanavyosema. Na wewe pia kama uadhimishi Krismasi, mimi pia sitakuhukumu. Mwambie jirani yako ngoma draw.
Goma draw.
Habari ndio hiyo. Mwambie mwingine ngoma draw.
Goma draw.
Kwa Kiswahili mechi ni sare. Imetoka sare. Lakini leo watu wamejaa kuhukumu wenzao. Wewe kwa nini uadhimishi Sabato? Wewe kwa nini uadhimishi miandamo ya mwezi? Wewe kwa nini uadhimishi Idi ya Majuma? Wewe kwa nini uadhimishi Krismasi? Wewe kaa na kile ambacho unaamini.
Amen.
Usitaabishe watu. Usisumbue watu. Biblia ndio inavyosema, sio sisi. Na maandiko haya hayasomwi, hayaelezewi kwa anayeadhimisha na kwa wasioadhimisha, hayasomi. Sijui wanaficha nini. Sasa tutasoma kila kitu kilichomo ndani ya Biblia na tutawaambia watu hadharani.
Amen.
Yesu anasema kile ambacho kinasemwa sirini, wewe njoo kusema hadharani.
Amen.
Kile ambacho unakisoma chumbani kwako ukakijua, njoo usimame uambie watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila shaka umenipata. Twende sasa kwenye dondoo. Dondoo ya kwanza, nguvu na sababu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu.
Nguvu na sababu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini watu wanaadhimisha? Kwa nini watu wanasema ilikuwa ni muhimu kuwa na siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu? Jambo la kwanza, inapokuwa maadhimisho inakuwa ni tangazo. Sema tangazo.
Tangazo.
Leo unaposema Christmas, hata mpagani anapata picha kuzaliwa kwa Yesu, hata kama sio tarehe yenyewe. Leo hii kuna watu wengi Tanzania hawajui tarehe zao za kuzaliwa, lakini sio kwamba hawapo. Na ukionekana hujui tarehe yako ya kuzaliwa, unaambiwa otea. Je, ulizaliwa wakati wa nzige au wakati wa corona au wakati gani? Tutakusaidia hapo katikati kupata tarehe. Maana kitambulisho cha taifa upewi mpaka umeweka tarehe ya kuzaliwa. Najua hata hapa kanisani mko watu ambao tarehe zenu za kuzaliwa ni za kubuni na sio dhambi. Kwa sababu Mungu kampa mwanadamu uwezo wa kurename, uwezo wa kutoa majina, uwezo wa kupanga, uwezo wa kufanya vitu. Yaani naweza nikapanga kitu hiki nifanye siku fulani, mnyama huyu aitwe fulani, mtoto huyu aitwe fulani. Kama Mungu amekupa authority hiyo, kama Mungu amekupa mamlaka hiyo, una shida gani kutaja tarehe ambayo unahisi unaipenda hata kama hukumbuki tarehe yako ya kuzaliwa? Na inanyofoa nini? Inapunguza nini? Inaondoa nini? Mungu alimwambia Adamu alipomletea vitu vyote katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19, angalia pale. Inasema kitu ambacho Adamu alikiita ndivyo kilivyokuwa.
Amen.
Sisi kama wanadamu, Mungu ametupa kupanga na kuweka vitu vile ambavyo tunasema jambo hili tarehe fulani, na tukalipanga na tukakubaliana. Mungu kazi yake ni kupigia mihuri, wala hapingani na hilo, kwa sababu alisumbui chochote kwenye ufalme wake.
Amen.
Mwanzo sura ile ya pili, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Hiyo ni authority.
Amen.
Hiyo ni mamlaka. Hiyo ni authority. Kwa hiyo tunayo hiyo mamlaka, tuseme kwa sababu hatuna tarehe maalumu ya kumwadhimisha Yesu na ziko sababu, basi tuweke tarehe fulani. Na hata siku moja mzee Kumwe alikuwa anahojiwa, mbona tuone Deeper Life mkiadhimisha Christmas? Akasema sio lazima tuadhimishe tarehe 25, lakini tunaweza tuadhimisha tarehe nyingine yoyote. Ndio ukweli. Kusudi la maadhimisho ni kutangaza.
Amen.
Leo unaposikia ni maonyesho ya biashara, maadhimisho ya biashara ni kutangaza. Maadhimisho ya siku ya ukimwi ni kuwaambia watu ukimwi upo duniani. Unajua itakuwepo siku ya corona pia. Itakuwepo, wewe subiri miaka iende. Iko siku ya mwanamke, ya mwanamume ilikawia, lakini sasa hivi ipo. Siku ya mwanamume duniani, wakina baba wengi hamuijui. Najua ipo. Najua wanaume wengi sio wanakimbizana na maisha. Hawajui hata siku yao ni siku gani, wanasonga mbele. Wao siku ni kupata hela. Mpigie makofi anasema amen. Kuna siku ya mtoto duniani. Sasa siku itakayofikia watoto duniani hamna, siku itakuwaje? Maana utafika wakati wa dhiki kubwa watu hawazaliwi vizuri huko. Mtoto duniani hayupo, itakuwaje? Mtu mmoja akasema haya maadhimisho ya siku fulani siku fulani yanakuja kufikia siku zote 360 zimejaa. Sasa zikijaa utafika wakati maadhimisho yatakuwa yanagawanywa nusu nusu. Kuanzia saa 12 hadi saa 12 maadhimisho ya kitu fulani. Kuanzia saa 12 nyingine mpaka saa 12 nyingine, kwa sababu zinaendelea kujaa. Na Mungu anatuacha tuendelee kuwa nazo. Sio mbaya, Lengo lake ni kutangaza, lengo lake ni kukumbushana, na sio mbaya, lakini ndani ya hiko kitu kina nguvu.
Amen.
Sasa uelewe kwa nini kina nguvu. Jambo la kwanza, watu wanajiandaa kwa ajili ya siku hiyo, na ndio maana leo unaposema Christmas, watu wamejiandaa kula vizuri, watu wamejiandaa kusherehekea. Kwa hiyo kinaambatana na nguvu fulani, lakini ni ukweli usiopingika. Siku alipozaliwa Yesu kuliambatana na nguvu, tena sio nguvu ya kawaida, nguvu ambayo ilitikisa falme za giza.
Amen.
Herode alitikiswa. Herode aliposikia kwamba Yesu amezaliwa, Biblia inasema akachanganyikiwa, akapata kiwewe, na mbaya zaidi, wale watu wakaongozwa na GPS ya mbinguni. Wakaongozwa na GPS. Kabla sisi hatujagundua GPS, Mungu alikuwa anazitumia nyota kuwaongoza watu. Kwa hiyo usishangae GPS inaanzia juu. Walikuwepo watu wanaitwa mamajusi wa mashariki, watu kutoka mashariki wenye ujuzi wa kujua nyota hii ikitembea hivi inaenda upande fulani, ikitembea hivi inaenda upande fulani. Waliongozwa kwa wanaiangalia nyota mbele yao, wakafika mahali Yesu amezaliwa.
Amen.
Hakuna mtu yoyote duniani siku alipozaliwa kuna mtu aliongozwa na nyota aende pale. Kuna vituko vingine tu unaambiwa sio alizaliwa akasema siku hiyo hiyo, tunasema huyo mtoto kigagu mwanga, yaani kazaliwa akaongea kigagu huyo, sio wa kawaida. Kuna ile mtoto alipozaliwa tu akasema hivi na hivi, haya. Lakini mwanamume Yesu alikuja na nguvu za mbingu.
Amen.
Alishuka na nguvu za mbingu. Katika Mathayo sura ile ya pili, Mathayo sura ya pili, tasoma mistari hapo michache, ingawa iko mingi mingi sana, alafu nasema unazipenda sana. Katika sura ya pili Biblia inasema mstari ule wa kwanza, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tetemeko likatokea. Herode akapata habari. Basi Herode aliposikia haya akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Unashangaa wanafadhaikia nini? Eti mfalme akafadhaika na mji mzima. Mji mzima wamefadhaika. Nini kinatokea? Huyu ni nani? Nani katokea? Akawakusanya wakuu wa makuhani wote, yani Herode, na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Na Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Alikuwa na hila, kwa sababu alijua kabisa mfalme mpya kaja na utawala wake wote unaondolewa. Lakini Yesu hakuja kama mfalme wa kimwili. Yesu hakuja kama mfalme wa kisiasa. Yesu amekuja kama mfalme wa kiroho, na ufalme wake upo leo.
Amen.
Leo sisi wa Kristo duniani kote tunayemtii Kristo tunafuata sheria za Kristo.
Amen.
Ingawa ni wa Tanzania, ingawa wengine ni wa Marekani, ingawa wengine ni wa Canada, lakini Mkanada anabatizwa kama Mkristo wa Tanzania anavyobatizwa, kwa sababu ni sheria ya Kristo.
Amen.
Mwambie jirani yako, Kristo anatawala.
Kristo anatawala.
Anatawala kiroho vizuri sana, na ana watu kila mahali.
Amen. Amen.
Sisi tunakula meza ya Bwana na Nigeria anakula meza ya Bwana.
Kwa msingi wa nani? Wa Yesu.
Yesu.
Leo kuna watu wanasema Tanzania ni Christmas, sio nasema Christmas, na watu Ghana pia wanasema hivyo, China wanasema hivyo, Taiwan wanasema hivyo, Norway wanasema hivyo, Sweden wanasema hivyo, Afrika wanasema hivyo. Kwa sababu yeye ni mfalme wa roho za watu.
Amen.
Yeye ni mfalme wa nafsi za watu. Watu wamemtii wenyewe kwa matakwa yao.
Amen.
Wakaacha sigara, wakaacha ulevi kwa sababu wamemwamini Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ana watu wengi duniani kuliko mfalme yoyote.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, Yesu ana taifa kubwa kuliko taifa lingine lolote.
Amen.
Ndio maana Herode aliposikia akaogopa. Akajua kimeumana. Lakini Yesu hakuwa na nia ya kuwa mbunge wala kuwa waziri, hakuwa na nia hiyo. Yeye alijua anachokifanya. Herode akatikiswa. Na kimsingi aliyotikiswa sio Herode. Aliyetikiswa ni shetani alikuwa ndani ya Herode.
Amen.
Kwa hiyo akamshawishi Herode atafute jinsi ya kumuua Yesu. Nataka nikwambie, maadamu alishindwa kumuua akiwa utotoni, watoto wetu hawatakufa utotoni.
Amen.
Vijana wetu hawatakufa utotoni. Ukiendelea kusoma mstari ule wa 13, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mwambie jirani yako, watanitafuta hawatanipata.
Watanitafuta hawatani.
Wachawi usiku na mienge yao, wachawi usiku na mishumaa yao, wachawi usiku na fisi wao, wachawi usiku na irizi zao na mapaka yao, hawatakupata kwa jina la Yesu. Wanapopanga kuja kwako, ndipo Mungu anapokuamsha uamke ili uombe. Ukisikia sauti ya Mungu inakuamsha uombe, amka uombe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanaamshwa usiku waombe, alafu wanajisemesha nalala. Yusufu alipoambiwa mchukue mtoto, hakusema nina uchovu. Akasema mchukue, akaambiwa mchukue mtoto uende naye Misri, maana Herode anatafuta uhai wa mtoto. Yusufu alichokifanya, akambeba Mariamu, akambeba na mtoto, wakaondoka. Ukisikia wakati mwingine roho inakuambia hapo uliposimama sogea, usiseme mbona kivuli kizuri. Yesu anajua kuna gogo linakatika juu. Yesu anajua. Ukisikia roho inakwambia ili basi usipande, usipande. Hiyo ndio sauti ya Yesu, sauti ya Mungu inakwambia mchukue mtoto na mama yake uende naye Misri. Ukisikia sauti inakwambia leo, wewe una mazoea kuomba saa 9, lakini leo maombi anza saa 7. Usiseme mimi na msimamo sipangui ratiba, anza maombi saa 7.
Amen.
Mungu anataka kukuonyesha wachawi live wanapokuja. Mchukue mtoto na mwanae, maana Herode anatafuta roho ya mtoto. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, roho yoyote ya mtu inayotafutwa ndani ya kanisa na ndani ya taifa hili, siku hizi 6 kabla ya kumaliza mwaka huu haitapatikana kwa jina la Yesu. Damu ya mtu yoyote inayotafutwa na wachota damu wa mashetani, watu wa kafara za wanadamu, hiyo damu yako hawataipata kwa jina la Yesu. Nasema hawataipata. Bwana atakulinda dhidi ya kila neno baya.
Amen.
Bwana atakulinda dhidi ya uovu wote, udhalimu na kila nguvu inayotajwa kuwepo na ile ambayo inajulikana ama haijulikani. Kuna nguvu za kulindwa watu wa Mungu.
Amen.
Kuna nguvu za kuhifadhiwa. Kuna nguvu za kuharibu nguvu za mashetani na mapepo kupitia jina lile la Yesu. Hili ndilo jina ambalo limetukuzwa mno, limeadhimishwa mno, na kwa jina hilo Lazima tutangaze kuzaliwa kwake. Nasema lazima tutangaze kuzaliwa. Lazima tuseme kuzaliwa kwake. Lazima tuwaambie watu kuzaliwa kwake. Wafilipi tunasoma sura ile ya 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Kama Mungu mwenyewe anamtangaza Yesu, kwa nini usimtangaze? Kama Mungu mwenyewe anamwadhimisha Yesu, kuzaliwa kwake, kuwepo kwake, we nani? Tena Mungu alimwadhimisha mno, sio kwa viwango vya kibinadamu, kwa viwango vya mbinguni. Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya wapi? Vitu vya wapi? Vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi. Inatisha. Kumbe sisi tunafahamu vitu vya duniani peke yake. Mbinguni tuna picha, tumeelezewa kidogo. Hilo jina lina nguvu mpaka mbinguni, lakini kwa bahati mbaya watu wengi hatujui vitu vilivyoko chini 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 ya nchi hapo. Hatujui vitu vilivyoko chini ya bahari. Hatujui vitu vilivyoko chini ya mito. Hatujui vitu vilivyoko chini ya mapango. Hatujui vitu ambavyo viko chini ya miamba. Hatujui vitu ambavyo viko chini ya mibuyu mikubwa, miti mikubwa. Anasema hilo jina limeadhimishwa na kila goti litapigwa kwa hilo jina linapotajwa. Iwe ni vitu vya mbinguni, iwe vitu vya hapa au vitu vya kusini. Kwa hiyo usiogope kutaja jina la Yesu kwenye miamba, kwenye mapango, kwenye bahari, kwenye ziwa, kwenye mito, kwenye mibuyu. Usiache. Litaje hilo jina, kwa sababu linaambatana na nguvu, linaambatana na uwezo. Na Yohana mtume anatuambia, ombeni lolote mtakalo kwa jina la Yesu mtendewe. Unajua siku hizi kuna watu ambao wana maneno mengi kwenye maombi lakini hawataji jina la Yesu. Utasikia, Baba, ona ingia yangu, ona toka yangu, unanijua, mimi nina shida, mimi nina adha, wewe ni Mungu, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaya, Mungu. Wanataja watu wote, alafu hawajataja jina la Yesu. Sikiliza, taja jina la Yesu katika kila maombi, taja jina la Yesu, ndio jina ufunguo. Na ndio maana Paulo mtume yeye akasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakumtambulisha kama Mungu wa Ibrahim wala Mungu wa Isaka. Aliwahi kutambulishwa hivyo, lakini tunajua ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwake kila goti litapigwa na nguvu ile haitaacha maisha yako. Nasema ile nguvu haitaacha maisha yako.